Yeah, kwa majina ninaitwa Elisha Ngussa, ni mwanamuziki, ninaimba kikundi cha The Light Bearers kilichopo Tanzania, Tegeta, Dar es Salaam. Ni muda mrefu nimekuwa nikiwa katika industry ya music. Nimefanya vitu vingi kama mwalimu, kama music arranger, music composer. Nimejaribu kupiga kwaya nyingi muziki, na kwa sasa niko chini ya Light Bearers nikiwa kama mwalimu msaidizi. Kazi yangu kubwa kwenye Light Bearers, kwa sababu tuko walimu wengi, lakini kazi yangu kubwa mimi ni kutengeneza zile tracks kwa ajili ya muziki nikishirikiana na Mwalimu Freddy. Katika muziki, kitu cha kwanza ambacho mtu ambaye hafahamu kuimba, ambaye stage ya kwanza ambayo anatakiwa kufanya ni kuweza kurecognize na kuelewa kwamba yeye anaimba sauti gani. Kwa mfano kama ukija hapa Light Bearers, kitu cha kwanza tutakusikiliza wewe unafaa kuimba sauti gani. Kama sauti yako iko kwenye octave ya chini, tutakusikiliza tuone unaimba kwa utafaa kuimba sauti gani. Lakini stage ya kwanza inatakiwa ufahamu zile do re mi fa sol la ti do. At least ukiimba katika hizo tunaweza tukajua kwamba wewe ni mwimbaji au hauna. Na as we know kwamba singing ni talent. So kuna wengine unaweza kukuta umepewa talanta nyingine apart from singing, labda wewe umepewa talanta labda ya kuhubiri au kufanya vitu vingine. Kwanza ukakuta kipaji cha kuimba hauna, labda sasa uanze kupush uwe mwimbaji, lakini kuna wengine hawana kipaji cha kuimba na we have to accept it kwamba huwezi kuimba, lakini ukifanya mazoezi unaweza ukajikuta umejua kuimba. So kitu cha kwanza ambacho unaweza ukakifanya kama mtu ambaye hafahamu kuimba, tutakusikiliza, utafanya mazoezi vocal, utaenda utafungua sauti, then sauti ikifunguka tunaweza kujua kwamba huyu anaweza kuimba sauti gani kulingana na octave ambayo utakuwa unaimba. Tunaweza tukajua kwamba wewe unafaa kuimba sauti gani, na hapo sasa ndio tutaanza kukufanyia training ya vocal, training ya kufanya harmony na vitu vingine ambavyo vinasaidia katika muziki.